Zake zote. Sasa kitakachotokea ni kama mambo yafuatayo. Marekani unayoiona hii imetumiwa na Mungu sana. Taifa la Marekani kwenye Biblia halimo. Ukiangalia Marekani kutoka mwanzo huku kwenye Biblia haimo, kwa sababu Marekani ni taifa geni lililotengenezwa na wahamiaji waliotoka Ulaya. Ukisoma kitabu kinaitwa The Pilgrims of America, ni namna watu walivyotoka Ulaya wameonyeshwa na Mungu kwenda Marekani. Kwa hiyo ndio maana Marekani huwezi kuipata kwenye Biblia kwa sababu ni taifa lililokuja baadaye sana. Na nielewa halimo kwenye Biblia. Wala kwenye Biblia hayumo Marekani. Lakini limekuja kukua likawa na nguvu sana. Lakini ukiangalia China kwenye Biblia imo, Urusi kwenye Biblia imo, Mwarabu kwenye Biblia yumo, Myahudi kwenye Biblia yumo, Marekani kwenye Biblia, Mwafrika kwenye Biblia yumo. Na hawa wana sehemu za muhimu sana. Sikiliza kidogo. Utaona kwenye Biblia hawa China na Urusi wanaitwa mfalme wa machweo ya jua. Mfalme wa machweo ya jua, ambao kitakachotokea sasa hivi siku za mwisho, Marekani wahamiaji kadha wa Ulaya walipohamia Marekani wote walikuwa wameokoka. Na ndio maana taifa la Marekani lilianzwa na hiyo dola imeandikwa ndani ya Mungu ndio tumaini letu, in God we trust. Hela ya Marekani imeandikwa hivyo. Na wakaanza kwa sheria za Biblia. Marekani ikaanza kwa sheria za Biblia kwa sababu walikuwa wote wameokoka. Tangu walipoanza kule, Marekani ndiyo ilikuwa injini ya kusaidia Ukristo, kufinance, kusaidia Ukristo pamoja na agenda mbaya za baadhi ya watu, lakini Marekani na Ulaya imekuwa injini ya kusaidia Ukristo kwa nguvu nyingi sana. Lakini siku za mwisho si rahisi sana. Si rahisi sana mpinga Kristo akaanza kutenda kazi kwa nguvu kama taifa la Marekani bado liko imara. Si rahisi sana. Kwa sababu bado pamoja na kwamba Marekani imemomonyoka, lakini bado misingi yake ni misingi ya kimungu. Marekani kuna vyama viwili vikubwa. Kimoja kinaitwa Democratic ambacho ni cha kina Obama na kina Clinton, kingine kinaitwa Republican ambacho ndio cha kina Donald Trump. Chama cha Democratic hicho ndio kinawakilisha ushetani wa Marekani. Chama cha Republican kinawakilisha umungu, sio sana ila lakini kinawakilisha umungu wa Marekani. Kwa kila mara ambapo Democratic kina Obama, kina Hillary na wenzake wanakuja madarakani, ni shetani yuko madarakani. Na wakati ambapo Democratic wanakuwa madarakani, ni Mungu yuko madarakani. Nakupa kama siasa hivi, kwa sababu wale Democratic wale ni ushetani. Ushetani. Na sasa ujue hivi sasa. Sasa hivi Republican wako madarakani. Ndio maana unaona tu kila Republican wakiwa madarakani kunakuwa na vita. Nakumbuka kina George W. Bush walipokuwa madarakani wakaenda kupiga Iran, kupiga Iraki, wakapiga Afghanistan, wakapiga kote kule, kwa sababu wao wanaona kuna vitu ambavyo lazima waviteketeze wao. Wana umungu fulani, wana uwezo wa kuona. Democratic wanapokuwa madarakani wao bwana, demokrasia, kuoa mwanaume mwenzako sawa, kuoa mwanamke sawa, kuua abortion sawa. Hiyo ndio sera zao. Sasa hebu sema Sasa Mchina mwenyewe hana Mungu, ni mshetani 100%. Hana Mungu wala hana nini, hata Mungu hajui. Sasa kuna muunganiko wa mambo kadha wa kadha. Sasa Wachina wale walichofanya, kwa sababu China ni ushetani 100%. Wachina walichofanya, wanajua kwamba mpinga Kristo yake zote. Sasa kitakachotokea ni kama mambo yafuatayo. Marekani unayoiona hii imetumiwa na Mungu sana. Taifa la Marekani kwenye Biblia halimo. Ukiangalia Marekani kutoka mwanzo huku kwenye Biblia haimo, kwa sababu Marekani ni taifa geni lililotengenezwa na wahamiaji waliotoka Ulaya. Ukisoma kitabu kinaitwa The Pilgrims of America, ni namna watu walivyotoka Ulaya wameonyeshwa na Mungu kwenda Marekani. Kwa hiyo ndio maana Marekani huwezi kuipata kwenye Biblia kwa sababu ni taifa lililokuja baadaye sana. Na nielewa halimo kwenye Biblia. Wala kwenye Biblia hayumo Marekani. Lakini limekuja kukua likawa na nguvu sana. Lakini ukiangalia China kwenye Biblia imo, Urusi kwenye Biblia imo, Mwarabu kwenye Biblia yumo, Myahudi kwenye Biblia yumo, Marekani kwenye Biblia, Mwafrika kwenye Biblia yumo. Na hawa wana sehemu za muhimu sana. Sikiliza kidogo.
Utaona kwenye Biblia hawa China na Urusi wanaitwa mfalme wa machweo ya jua. Mfalme wa machweo ya jua, ambao kitakachotokea sasa hivi siku za mwisho, Marekani wahamiaji kadha wa Ulaya walipohamia Marekani wote walikuwa wameokoka. Na ndio maana taifa la Marekani lilianzwa na hiyo dola imeandikwa ndani ya Mungu ndio tumaini letu, in God we trust. Hela ya Marekani imeandikwa hivyo. Na wakaanza kwa sheria za Biblia. Marekani ikaanza kwa sheria za Biblia kwa sababu walikuwa wote wameokoka. Tangu walipoanza kule, Marekani ndiyo ilikuwa injini ya kusaidia Ukristo, kufinance, kusaidia Ukristo pamoja na agenda mbaya za baadhi ya watu, lakini Marekani na Ulaya imekuwa injini ya kusaidia Ukristo kwa nguvu nyingi sana. Lakini siku za mwisho si rahisi sana. Si rahisi sana mpinga Kristo akaanza kutenda kazi kwa nguvu kama taifa la Marekani bado liko imara. Si rahisi sana. Kwa sababu bado pamoja na kwamba Marekani imemomonyoka, lakini bado misingi yake ni misingi ya kimungu. Marekani kuna vyama viwili vikubwa. Kimoja kinaitwa Democratic ambacho ni cha kina Obama na kina Clinton, kingine kinaitwa Republican ambacho ndio cha kina Donald Trump. Chama cha Democratic hicho ndio kinawakilisha ushetani wa Marekani. Chama cha Republican kinawakilisha umungu, sio sana ile, lakini kinawakilisha umungu wa Marekani. Kwa kila mara ambapo Democratic kina Obama, kina Hillary na wenzake wanakuja madarakani, ni shetani yuko madarakani. Na wakati ambapo Democratic wanakuwa madarakani, ni Mungu yuko madarakani. Nakupa kama siasa hivi, kwa sababu wale Democratic wale ni ushetani. Ushetani. Na sasa ujue hivi sasa. Sasa hivi Republican wako madarakani. Ndio maana unaona tu kila Republican wakiwa madarakani kunakuwa na vita. Nakumbuka kina George W. Bush walipokuwa madarakani wakaenda kupiga Iran, kupiga Iraki, wakapiga Afghanistan, wakapiga kote kule, kwa sababu wao wanaona kuna vitu ambavyo lazima waviteketeze wao. Wana umungu fulani, wana uwezo wa kuona. Democratic wanapokuwa madarakani wao bwana, demokrasia, kuoa mwanaume mwenzako sawa, kuoa mwanamke sawa, kuua abortion sawa. Hiyo ndio sera zao. Sasa hebu sema eh. Sasa Mchina mwenyewe hana Mungu, ni mshetani 100%. Hana Mungu wala hana nini, hata Mungu hajui. Sasa kuna muunganiko wa mambo kadha wa kadha. Sasa Wachina wale walichofanya, kwa sababu China ni ushetani 100%. Wachina walichofanya, wanajua kwamba mpinga Kristo yake zote. Sasa kitakachotokea ni kama mambo yafuatayo. Marekani unayoiona hii imetumiwa na Mungu sana. Taifa la Marekani kwenye Biblia halimo. Ukiangalia Marekani kutoka mwanzo huku kwenye Biblia haimo. Kwa sababu Marekani ni taifa geni lililotengenezwa na wahamiaji waliotoka Ulaya. Ukisoma kitabu kinaitwa The Pilgrims of America, ni namna watu walivyotoka Ulaya wameonyeshwa na Mungu kwenda Marekani. Kwa hiyo ndio maana Marekani huwezi kuipata kwenye Biblia kwa sababu ni taifa lililokuja baadaye sana. Na nielewa halimo kwenye Biblia. Wala kwenye Biblia hayumo Marekani. Lakini limekuja kukua likawa na nguvu sana. Lakini ukiangalia China kwenye Biblia imo. Urusi kwenye Biblia imo. Mwarabu kwenye Biblia yumo. Myahudi kwenye Biblia yumo. Marekani kwenye Biblia, Mwafrika kwenye Biblia yumo. Na hawa wana sehemu za muhimu sana. Sikiliza kidogo. Utaona kwenye Biblia hawa China na Urusi wanaitwa mfalme wa machweo ya jua. Mfalme wa machweo ya jua, ambao kitakachotokea sasa hivi siku za mwisho, Marekani wahamiaji kadha wa Ulaya walipohamia Marekani wote walikuwa wameokoka. Na ndio maana taifa la Marekani lilianzwa na hiyo dola imeandikwa ndani ya Mungu ndio tumaini letu, in God we trust. Hela ya Marekani imeandikwa hivyo. Na wakaanza kwa sheria za Biblia. Marekani ikaanza kwa sheria za Biblia kwa sababu walikuwa wote wameokoka. Tangu walipoanza kule, Marekani ndiyo ilikuwa injini ya kusaidia Ukristo, kufinance, kusaidia Ukristo pamoja na agenda mbaya za baadhi ya watu, lakini Marekani na Ulaya imekuwa injini ya kusaidia Ukristo kwa nguvu nyingi sana. Lakini siku za mwisho si rahisi sana. Si rahisi sana mpinga Kristo akaanza kutenda kazi kwa nguvu kama taifa la Marekani bado liko imara. Si rahisi sana.
Kwa sababu bado pamoja na kwamba Marekani imemomonyoka, lakini bado misingi yake ni misingi ya kimungu. Marekani kuna vyama viwili vikubwa. Kimoja kinaitwa Democratic ambacho ni cha kina Obama na kina Clinton, kingine kinaitwa Republican ambacho ndio cha kina Donald Trump. Chama cha Democratic hicho ndio kinawakilisha ushetani wa Marekani. Chama cha Republican kinawakilisha umungu, sio sana ila lakini kinawakilisha umungu wa Marekani. Kwa kila mara ambapo Democratic kina Obama, kina Hillary na wenzake wanakuja madarakani, ni shetani yuko madarakani. Na wakati ambapo Democratic wanakuwa madarakani, ni Mungu yuko madarakani. Nakupa kama siasa hivi, kwa sababu wale Democratic wale ni ushetani. Ushetani. Na sasa ujue hivi sasa. Sasa hivi Republican wako madarakani. Ndio maana unaona tu kila Republican wakiwa madarakani kunakuwa na vita. Nakumbuka kina George W. Bush walipokuwa madarakani wakaenda kupiga Iran, kupiga Iraki, wakapiga Afghanistan, wakapiga kote kule, kwa sababu wao wanaona kuna vitu ambavyo lazima waviteketeze wao. Wana umungu fulani, wana uwezo wa kuona. Democratic wanapokuwa madarakani wao bwana, demokrasia, kuoa mwanaume mwenzako sawa, kuoa mwanamke sawa, kuoa abortion sawa. Hiyo ndio sera zao. Sasa hebu sema eh. Sasa Mchina mwenyewe hana Mungu, ni mshetani 100%. Hana Mungu wala hana nini, hata Mungu hajui. Sasa kuna muunganiko wa mambo kadha wa kadha. Sasa Wachina wale walichofanya, kwa sababu China ni ushetani 100%. Wachina walichofanya, wanajua kwamba mpinga Kristo